Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, mabingwa watetezi wakiweza kulipambania kombe lao ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ukiachana na ligi kuu ya soka ya Tanzania, Yanga kuwa juu ya kilele kwa pointi 8. Pia wache kuweza kuzungumzia mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young African pia ni mwakilishi wa nchi na umeweza kushuhudia mpaka sasa ameshaweza kucheza michezo miwili katika hatua ya makundi, ambapo mchezo wa kwanza alifungwa, mchezo wa pili akashinda kwa bao 3-1 dhidi ya TP Mazembe kutoka Lubumbashi, DRC ya Congo. Huko sasa mchezo mwingine umempeleka Yanga mpaka kule Mali ambako anakwenda kukutana klabu ya Real Bamako FC, moja kati ya vilabu vikubwa kabisa kule nchini Mali, kwenda kutafuta alama tatu muhimu kabisa ndani ya kombe la shirikisho katika hatua hiyo ya makundi. Sasa kocha Nasbi Nabi le Profesa ameweza kutangaza kikosi chake kinachoanza dhidi ya hawa washikaji, si mwingine bali unazungumzia hapa si mwingine kikosi kama kinavyoanza kawaida siku zote, na mimi nimeweza kusogezea. Kwa kwanza kabisa golini atakuwepo Djigui Diarra, screen protector, moja kati ya magolikipa bora kwenye upande wa Mali huko. Nafahamu kwamba Diarra anakwenda kucheza mchezo huu akiwa yuko nyumbani, kwa hiyo atahitaji kuweza kuonesha uzoefu wa kutosha mbele ya klabu yake ya Young African akiwa kwao pale Mali. Kwa hiyo Mali ni nyumbani kwa Djigui Diarra, ndio ambapo Yanga wanacheza dhidi ya Real Bamako. Huku beki namba 2 anakuwepo Juma Shaban Soda Bembo, anafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, mzao kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukaa katika nafasi yake. Huku beki namba 3 atakuwepo mzee wa kuslide, hapo nazungumzia si mwingine bali ni Lomalisa Mutambala. Unafahamu Lomalisa ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha Young African. Sasa beki namba 4 unakutana na Dickson Job, unafahamu ubora wake, huku beki namba 5 yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, na amerudi katika ule ubora wake ambao umekuwa ukimzoea Bakari Nondo Mwamnyeto. Huku namba 6 utakutana na shughuli pevu kweli kweli ya Khalid Aucho, fundi daktari wa mpira, unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati safi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa namba 7 ni kipendeleo chako tu, lakini zaidi Mwalimu Nabi ameweza kupendelea kuweza kuanza na Jose Ducapel Moloko katika nafasi hiyo ya namba 7. Huku unazungumzia namba 8 anasimama mtu mzima, kiungo fundi kabisa, MVP msimu uliopita, yani Kibangala Litombo, huku akiweza kusimama katika nafasi hiyo ya namba 8 akiweza kusaidizana na viungo wengine. Huku namba 9 anasimama Fiston Kalala Mayele, unafahamu shughuli wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Huku namba 10 Anasimama Kennedy Musonda, unafahamu ubora wake na amekuwa kweli ni Musonda sonda kweli kabisa. Huku namba 11 anasimama si mwingine bali ni Faridi Musa Mariki akiweza kuanza katika mchezo huo. Kwa hiyo kocha Nabi ambacho leo hii amekiona katika kikosi chake, ameamua kuanza na washambuliaji wawili, akishambulia kwa kasi zaidi. Kumeweza kuona ameweka mawinga ambao wana kasi kama kina Morocco, kina Faridi Musa ambao ni wasumbufu na wana uwezo wa kukana mpira, na pale eneo la namba 10 namba 9 wamesimama washambuliaji wawili ambao tunazungumzia Musonda na pamoja na Fiston Mayele. Kwenye game iliyopita uliweza kushuhudia hilo dhidi ya TP Mazembe waliweza kucheza hivyo, ndio mambo yatakuwa kama yako hivyo. Kwa hiyo tarajie kuweza kupata ushindi. Weka maoni yako na kionaje kikosi cha Dai.